Unasema mwanamke akikupenda na wivu sana. Ni miongoni mwa watu ambao una wivu, that's why unaogopa hata kuyaweka mahusiano yako hadharani, pengine wale manyakunyako dada mjini bwana, pengine wakapindua meza kibabe kwa dada Karen.
Mwenzangu, wivu upo, lakini pia unaweza hata ukamficha sana, lakini kwa wachache watakaomjua pia wakamchukua na ikawa vile vile. So ni jambo tu la mtu na Mungu. Mungu akisimama na wewe basi atakupitisha kwenye hayo machungu, kwa sababu hayo machungu lazima uyapite. Ewe dada, lazima uyapite, lakini Mungu atakuvusha, atakuvusha salama. Ila kuumia na vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida, huwa vipo.
Okay, kuna tetesi fulani zilikuwepo nyingi sana, nadhani hata wewe pia utakuwa umeshaziona sana mtandaoni kwamba mtoto wako ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hizi zikoje? Au wewe ndio unasikia kwa mara ya kwanza pia?
No, actually ameshahusishwa na watu wengi. So mimi kikubwa ambacho kila siku nilikuwa nakikazia ni kwamba hakuna mtu yote aliyehusishwa kwenye social media kuwa baba mtoto na akawa baba mtoto kweli. Kwa hiyo hizo zote ni habari tu ambazo sio za kweli. Ni watu kuzipuuzia.
Okay, sawa. Sawa, hapo hapo kwamba au wanaohusishwa na watu baba mtoto, ile reaction yake unajua kidume kweli kweli ambaye kakamilika na wivu ile. Mbona unasema mtoto pale pale ishakuletea utata na baba mtoto wako, kwa nini watu wanamhusisha na watu fulani? Wakati sio.
No comment.
Okay, wewe Malkia Karen tayari una mtoto sasa hivi, na jana tumeona Nandy ametolewa posa, amevalishwa pete. Kiupande wako umesema utakuja kumtambulisha mume wako, so tutegemee lini Malkia Karen naye atakuwa mke?
Mmenikoti maana hapa kichwa cha habari kitaenda sasa Malkia Karen atamtambulisha mume wake. No, what I said is siku ambayo nitaamua kuweka mahusiano yangu hadharani, basi ujue huyo ndio mume wangu kabisa, kwamba ananioa ama tuko kwenye process za kuoana.
Lakini
Kwa sasa hivi boyfriend, girlfriend, boyfriend, girlfriend, whatever, come and go, siwezi.
Kwa sasa hivi Malkia Karen hana mipango ya kuolewa kabisa.
Kwa sasa hivi nina miaka mingapi? Huu mwaka gani nye?
2022.
Ujue
30 30 nakaribia.
35 fulani na 6 na 7 na 8, siku zimeenda.
Okay, Malkia Karen. Mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja. Mara mwisho kumcheki Meja Kunta yuko barini.
Meja Kunta nimechekiana naye nadhani mara nyingi ananitumia kwa sababu wasanii waga wana broadcast kazi zao mpya. So labda nitamwambia tu nice work na nini, lakini sidhani kama nimewasiliana naye hivi karibuni.
Lakini ule ushikaji umekata kabisa.
No, ni mshikaji wangu. Kama tukikutana
Ule ukaribu kama mwanzo.
kama hivi kwenye events, mambo poa, uko poa vipi? Au kama ana issue yoyote anaweza akanishtua, njoo studio nikaenda. Yeah, we good.
Okay, umetoka kumpa pongezi Nandy hapo. Ushauri wako wewe kama rafiki, mwanamuziki mwenzake, mwanamke mwenzie, kwa sababu anapoelekea sasa hivi anaenda kuwa mke halali wa Billnass. Ushauri wako kama msanii mwenzie?
Nitamshauri nini? I think she's old enough. Yeah, and nadhani mawazo yake mwenyewe yanamtosheleza, lakini pia ana watu wake karibu kama familia, mama yake mzazi na vitu kama hivyo. Sisi marafiki nadhani ni kumtakia tu heri. Yeah.
Okay, kuna kipindi kile ulipokuwa mjamzito tulianza kuona video zako, kwa sababu ilikuwa inasemekana tu Malkia Karen ni mjamzito, lakini baadaye ikaonekana kuna video ilirekodiwa kwa mbali sana ukiwa unafanya mazoezi. Ile video baada ya kuiona, kuna namna yote ilikukata au vipi?
Kwanza mimi mwenyewe nilishtuka kuiona, nikasema mimi video jamani watu wametoa wapi? But kwa sababu sikuwa naua mtu, sikuwa labda naenda kuiba, sikuwa so it's not a bad thing. Yeah.
Lakini jinsi ambavyo alikuwa anaandika mwanadada Mange Kimambi, kuna namna ilikuwa inakukata labda?
Actually, sidhani kama nimeshai kukatwa na mambo ya kwenye social media. Hivyo vitu ni vya kawaida. Ukishaamua kuwa kwenye spotlight lazima ukubali kusemwa kwa mazuri ama kwa mabaya. Na ndio hivyo vitu ambavyo vinakujenga na vinakusogeza kwenye jamii. Unajua eh? Yeah.
Tumalizie hili swali, and of course nitajie vitu ambavyo vimekubadilisha toka uwe mama, umesema yes sifanyiki, nafanya kile na vile, mabadiliko ambayo unayaona, and of course nataka kufahamu kuna wengine tayari hapa kwenye situation.
Nadhani hata kama usingeniuliza hili swali ningejielezea kidogo. Nimejifunza sana kuwa mchoyo. Nimejifunza kuwa selfish. I have to put my stuff together. I have to put myself first. I have to be my own priority. Lazima nijiweke wa kwanza katika vitu vyote. So sasa hivi nina mtu ambaye ananitegemea, unajua. It's far away from zamani ambapo nilikuwa nafanya vitu ili mradi tu, unajua. Kwa sasa hivi lazima kuna mambo mawili matatu ambayo niangalie hata kwenye kutoka kwamba okay, nataka kwenda kufuata kitu fulani. Hiki kitu ni muhimu sana kutoka kuliko kubaki na mtoto na vitu kama hivyo. Yaani muhimu kwa sababu nitaenda kukaa labda nusu saa ama lisaa moja, then I'll be back. Kwa hiyo sasa hivi nimejifunza kuwa mchoyo kidogo, kuto ku give out sana kwa nje wakati I have something inside.